Asante kwa kutizama SY TV. Kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa fursa hii nyingine tena ambayo ametupa kwa ajili ya utumishi na kufanyika baraka kwa wengine. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kunipa fursa hii ya kuweza kumsaidia kazi kama mkuu wa wilaya mteule wa Arumeru. Kwangu mimi ni heshima, lakini kwangu mimi ni fursa ya wito wa kiutumishi na haswa kwa wananchi. Na siku zote unapopewa fursa unakwenda kufanyika baraka kwa wengine, unakwenda kusaidia wengine kutoka pale walipo, unakwenda kumsaidia mtoto wa maskini ambaye alikuwa anakosa huduma bora za afya, elimu, maji na ustawi wa maisha yake katika kiwango ambacho kilichokuwa kinatakiwa, na sasa wewe unakwenda kuwasaidia hawa ili kufikia ndoto na hatma ya maisha yao. Sasa kwangu mimi hii ni fursa ya kuonyesha kwamba tunaweza tukamsaidia kazi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuyafanya yale ambayo anayafanya kwenye taifa na haswa katika eneo lile la utumishi wangu ambalo nimekabidhiwa. Mimi nashukuru nimepata fursa ya kumfuatilia Mheshimiwa Rais, hotuba anazozitoa, kazi anazozifanya na kauli anazozitoa. Mimi ninamuelewa Mheshimiwa Rais anataka nini na ninakwenda kukifanya kile anachokitaka. Na siku zote Mheshimiwa Rais alikuwa akisisitiza kuwasaidia wananchi wanyonge, kumsaidia mwananchi wa kawaida, yule ambaye alikuwa anaonewa, yule ambaye alikuwa anakosa huduma bora za elimu, huduma bora za afya, huduma bora za ustawi wa maisha yake. Na ndio maana utaona Mheshimiwa Rais ameamua kuweka elimu bure. Ndio maana utaona Mheshimiwa Rais ameamua kuongeza wigo wa ujenzi wa vituo vya afya. Ndio maana utaona Mheshimiwa Rais anakwenda kutekeleza miradi mikubwa sana, ukiwemo mradi wa Stiegler's Gorge, ukiwemo miradi mikubwa kabisa ya uchumi ambayo itatusaidia kututoa hapa tulipo na kwenda mbele. Kwa sababu gani? Anaamini miradi hii inapokwenda kutekelezwa na miradi hii inapokwenda kukamilika, basi itasaidia kuinua maisha ya wale wananchi walioko vijijini, maisha ya wananchi wa kawaida ambao wengi wanawaita maskini, lakini sio maskini kutokana na rasilimali Mwenyezi Mungu alizotupa kwa taifa la Tanzania. Sasa sisi kazi yetu ni kwenda kuwapa moyo, ni kwenda kuwapa matumaini kwa kuwainua sasa na kuwashika mikono na kutembea nao na kuwapeleka kwenye zile fursa ambazo Mungu ametupa neema taifa la Tanzania kuwa nazo. Sisi kazi yetu ni kwenda kusimamia, kazi yetu ni kwenda kuwatumikia, kazi yetu ni kuwasikiliza, kazi yetu ni kutatua kero na changamoto wanazokutana nazo kila siku. Ndio maana nikasema mimi najua Mheshimiwa Rais anataka nini na tunakwenda kukifanya kile ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akikisisitiza kila siku na kuwaomba viongozi wamsaidie kukifanya. Sasa mimi katika eneo langu la kazi ndo haya nitakayokwenda kuyafanya na kuyasimamia na kuhakikisha sisi tuliopewa dhamana ya kutumikia wananchi, basi tunatumia dhamana ile kuwatumikia wananchi kwa uweledi, kwa ubunifu na kwa moyo wetu wote na kwa maarifa yetu na kwa uwezo wetu wote, kuwafikia, kuwasaidia, kutatua na kwenda mbele zaidi katika Tanzania ile ya neema, Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kila siku kwamba Tanzania yenye neema inakuja, na sasa ndio hii. Mimi nadhani hao wanayasema wenyewe wanaona nini rais anafanya. Kwa miaka miwili na nusu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, tumeona mabadiliko makubwa. Leo hii tunashuhudia taifa linaweza kusimama na kusimama hadharani kwa kujiamini na kusema tuna ndege 7. Tunajua historia tulikotoka.
Zaidi ya miaka 10, 15, 20 nyuma tumekuwa tukihangaika katika kusimama wenyewe, lakini leo tunashuhudia kodi ya Mtanzania imeweza kulisimamisha taifa. Na leo hii unapokwenda popote duniani, popote Afrika, ukisema wewe unatoka Tanzania, watu wanakutazama na kusema rais wenu anafanya kazi. Kama watu kutoka nje, kama watu kutoka mataifa ya Ulaya, tumemshuhudia rais wa Benki ya Dunia akija hapa na kutoa pongezi. Tumeshuhudia watu wakubwa na mashuhuri wanaopata fursa ya kuja Tanzania wakitamka haya maneno. Mimi ni nani Mtanzania nisiwe na macho ya kuona haya? Mimi ni nani nisiwe na macho ya kutokuona juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuwasaidia wananchi wanyonge, kuwapa elimu watoto wao? Leo tunashuhudia elimu ni bure. Wengi hawajui ni kiasi gani serikali inatoa katika kuhakikisha mtoto wa Mtanzania anapata elimu bure. Ni fedha nyingi. Ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais na wenzio wangeweza kukaa na kula, lakini wakasema hapana. Mabilioni haya ya fedha tunayapeleka katika elimu ya watoto wa Tanzania wasome bure. Nani haoni kinachofanyika katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, flyovers, barabara zimetanuliwa, barabara zimeongezwa. Leo tunashuhudia Mheshimiwa Rais anafungua barabara kila maeneo na miradi mikubwa ya ujenzi inaendelea. Nani hajui haya? Mimi nadhani hao wanaosema hizo kauli wenyewe wanajua na wenyewe huwa wanasifia na kusema na kupongeza. Lakini kwa kuwa sisi Mungu ametupa neema ya kupata fursa ya kuyasema haya yakafika kwa Watanzania wengi, ndio hawa wanasema. Lakini leo Watanzania wote wanasimama na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kumpongeza na kumtia moyo wa kazi anayofanya. Mimi niwaambie Watanzania, kama rais wetu anapongezwa na mataifa mengi ya Ulaya, kama rais wetu leo anapongezwa na mataifa jirani ambayo wengi walikuwa wako mbele yetu sana, lakini tangu Magufuli ameingia wanadiriki hata wenyewe kutumia kampeni yao kwamba mimi nikiingia madarakani nitafanya kama Magufuli. Sasa mimi Mtanzania ni nani nisiungane na Mheshimiwa Rais katika kazi anayofanya kwa kumtia moyo na kumwambia mzee, songa mbele, sisi tuko nyuma yako, tunakusaidia, tunakwenda mbele.